Wakizungumza mara baada ya kusimamisha msafara wa mbunge wa jimbo la Mbogwe, wamesema kwa sasa inawalazimu kusafiri mpaka wilaya ya Kahama pindi wanapokuwa na kesi za ardhi, na hii inasababishwa na wilaya ya Mbogwe kutokuwa na baraza la ardhi kwa muda mrefu sasa, na wakaiomba serikali isikie kilio chao.
Nilikuwa naomba kitu kimoja. Sisi ni tuko wilaya ya Mbogwe, lakini kitu cha kushangaza unapokuwa na kesi zetu za baraza ambazo ziko kwenye Land and Housing Tribunal zinakuwa zinakwenda kusikilizwa Kahama. Kwa kweli tunapata shida sana. Ni kwa nini we mbunge wetu ambaye tulikuchagua kwa kura nyingi na kwa kishindo kikubwa umeshindwa kutufungulia baraza la ardhi na nyumba katika wilaya yetu, tunakwenda mpaka Kahama? Kwa kweli tunanyanyaswa. Kwa hiyo mimi naomba utushughulikie mheshimiwa.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga naye akawaahidi wananchi kulifuatilia jambo hilo akiwa bungeni ili kuhakikisha wilaya ya Mbogwe inapata baraza la ardhi na kuondolea usumbufu wananchi wake kusafiri mpaka wilaya jirani kufata huduma hiyo.
Na mimi kwa vile umenikumbusha leo, na kazi yangu mimi mbunge ni kuwabana hawa wataalamu pamoja na serikali. Kazi ya mbunge sio kupongeza pongeza hata bungeni kwamba naipongeza serikali, hapana, ni kuzungumza shida ambazo zilizoko kwa wananchi. Kwa hiyo nitaenda kulikumbushia tena hili bunge la bajeti linaloanza kesho kutwa, nikienda ni kwa nini limechelewa hilo baraza kuanza.
Hata hivyo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mbogwe Imelda Gwasa amekiri kutokuwepo kwa baraza hilo, lakini akasema muda si mrefu huduma hiyo itaanza kutolewa wilayani humo.
Linalohusiana na kesi za ardhi au masuala baraza la ardhi, tayari halmashauri kupitia kitengo cha sheria inalishughulikia na limeshapita katika vikao halali vyote vya halmashauri, liko kwenye utekelezaji. Muda si mrefu tutaanza kuwa na baraza hapa hapa, tofauti na mnapokuwa mnaenda kupata huduma Kahama, ambapo kwanza ni mkoa mwingine.
Kutoka hapa wilayani Mbogwe mkoani Geita, mimi ni Nicholas Paul Yankando, Mbogwe TV Online.